Alama 7 kwenye kundi. Simba anatafuta nafasi ya kwenda zake robo finali kibabe kabisa. Na aliye mbele yangu ni MZEE WA SALUTI, mshabiki wa klabu ya Simba. Nataka uniambie dakika ya kwanza mpaka dakika 89 hali yako ilikuwaje uwanjani hapa?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Pointi tatu hizi zilikuwa machozi, jasho na damu, lakini tunasema kwa huu uwanja wa Benjamin Mkapa, this is Simba Brothers, mfalme wa nyika, anaangamiza, anaua. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, usiyoyaamini ukayaamini, yasiyotabirika yakatabirika. Wow, Kibu Denis Prosper. Wow, wow. Nimefurahi kutokana na matokeo, ila sijafurahi kutokana na mchezo ambao ulivyokuwa unacheza.
Kwa nini?
Kwa sababu performance wise ni kwamba tumepata pointi tatu, ila hatujacheza ile ipasavyo. Sawa? Hatujacheza ile ipasavyo kwamba kusema hii ndio Simba. Lakini katika haya mashindano ya kimataifa tunasema mbwa mkali kwako. Mbwa mkali kwako ni kwamba yoyote ambaye anayekuja kwako basi ukiipata pointi tatu ni subabu kabisa. Lakini niseme kwamba kama nilivyowaambia, sisi na watani wote tutasonga, lakini Simba atasonga kwenda robo finali, mtani atasonga ugali. Kusonga ni kusonga.
Hawajasikia. Umesemaje?
Narudia. Katika Tanzania ni timu mbili tu zinazocheza mashindano ya kimataifa. Ni Simba Sports Club na watani zetu Matukunyungu. Tumesema kwamba wote tutasonga, ila Simba Sports Club tutasonga kwenda robo finali, ila mtani atasonga ugali.
Haya, kidogo. Kibu Denis, Kibu Denga, Kibu Day.
Yes.
Leo kama birthday yake hapa, amezaliwa upya na kanda mbili, anapeleka Simba nafasi ya pointi 7. Nielezee Kibu Denis leo.
Wakati Kibu Denis alipokuwa anapitia nyakati ngumu ya kutokufunga magoli, msemaji wao mzee Neva Neva na akiongozana na Alwatan Abdulaziz Kipanduka, akiongozana na Privadinho, walikuwa wanaumia sana Kibu Denis kutokufunga. Lakini leo Kibu Denis kafunga, bado wanaumia. Sasa tunawauliza kipi wanachoumia kati ya kufunga au kutokufunga?
Hamjui.
Lakini niseme kwamba kuna mambo ambayo actually katika performance ya team kuna mambo ambayo bado tunahitaji katika timu yetu tufanye pressure kwa benchi la ufundi. Kuna wachezaji bado tunaona kama utoto ni mwingi kuliko nani.
Nani na nani huyo?
Sure Budo Mutale, mchezaji ambao niliyomwamini kabisa tukampa na jina la SGR, lakini actually katika transition to attacking anapokuwa anaenda anakuwa anaenda ile tunasema unexpected, anaenda bila matarajio. The same to tunakuja Ahoua, bado nampa muda kwa sababu Ahoua anakukera ila anakufurahisha katika statistics. Mfano game iliyopita hakucheza vizuri, lakini katika statistics alionekana yeye ametoa pasi ya goli. Tunakuja katika game ya leo tunaona kabisa Ahoua hakuwa na mchezo mzuri sana, lakini naye kafanya nini? Katoa assist ya goli. Kwa hiyo kuna wakati fulani ukitaka kusema kwamba huyu ananikera, lakini anakuonyesha kwamba bwana mchezaji inatakiwa nifanye hivi, nimechangia hichi. Lakini in short nimependa sana vingine wengine sio wataalamu wa kufundisha. Mwalimu ataona. Chifundo Malone bado tunaona kama anapokuja analewa sifa. Sasa na hii ni Simba, haihitaji mtu kwamba tunasema nare nare nyingi, hapana. Cheza kwenye majukumu yako. Actually angalia Yusuf Kagoma leo alivyoingia. Unaona kabisa Kagoma anachukua, anaangalia, anatoa mali, angalia hata goli la mwisho pasi ni kutoka kwake. Lakini kwa Yusuf Kagoma alipotoa pasi, unaweza kuona upande wa pili wanaliamsha tena, maana hawatakagi wakina Yusuf Kagoma wakiona. Lakini niseme kwamba sijafurahishwa na performance ya timu ilivyocheza, ila nimefurahishwa na matokeo. Na haya mashindano ni kwamba tunasema mbwa mkali kwako, ukipata pointi tatu ili kusogea mbele, kama nilivyokuambia katika kusonga kwenda robo finali, ndio tunaelekea sasa kusonga kwenda robo finali. Lakini wao wengine wenzetu kule hawatasonga ugali, tunawaachia.
Bwana, mmemwombea Dube, Dube aliombewa kule akafunga jana. Nyinyi huyu Kibu Denis mmemwombea wapi?
Hapana, mimi in short ni mtu ambaye na imani kidogo ya dini. Mambo mengine huaga siyapagi sana kipaumbele. Actually naona mchezaji wakati ukijiandaa tu na mchezo utaonyesha mchezo mzuri, lakini kama timu yako ikiwa ohehahe, angalia leo Lucky Dube yule. Lucky Dube ana game takriban 12 13 goli moja. Sasa kwa forward wa hivyo uweze ukasema kwamba atakufikisha katika nchi ya ahadi, lakini in short mimi ninasema kwa kinywa kipana Tanzania nzima wanisikie, Uzalendo ni timu ya taifa. Kwa hapa kila mtu apambane na hali yake, ubaya ubwela.